Unasemaje sasa? Unajua una title nzuri sana. Umenielewa na tutakisema. Tunafanyaje ndugu yangu?
Ah, mwache fumbwe bana. Nikasheshe.
Sitaki muombe wateja wangu hela. Si nilishawalipa.
Basi ngoja tudili na yeye tu.
Utavirudisha vila vyako hivi.
Hiyo unaijua hiyo.
Yaani kwa suti hii utupe 5,000 hizi.
Yaani ukishasikia alhamdulillah ndio hiyo.
Nini?
Mkirudisha alhamdulillah, alhamdulillah.
Ila ngoja kwanza Baba Levo. Hivi nani kushauri kugombea udiwani? Vya Baba Levo kucheka. Eti jamani leo Baba Levo anachekesha kwa mwendi. Aliyekushauri nani?
Naomba nitolee kelele mdogo wangu.
Ah, basi nakucholeke. Njoo basi nikotee zile tuondoke.
Kuna maisha baada ya huu uchekeshaji hapa.
No hard feelings, no hard feelings.
Nakwambia.
Anaelewa kweli nani hard feelings?
Njoo kidogo.
Ndaro ndo ana gari pekee Crown ambayo imeshagongwa mara 73. Mpaka ikafikia hatua watu wa kunyoosha akasema kiongozi tuikate kate.
Si bora mimi. Baba Levo ndo mtu pekee alipewa gari Wasafi asubuhi. Jioni liko bondi.
Sini langu.
Na mimi si ni langu.
Unataka nini na wewe?
Yaani Baba Levo, unasikia? Yaani Baba Levo mimi ndo mtu.
Ugomvi wa ndugu mimi nakaaga pembeni.
Unamwona Baba Levo huyu?
Akujia.
Alafu matajiri hawapandiagi hapa wanatafuta
Wapi?
Waishazoea kuruka ukuta.
Huyo nishamfukuza.
Watoto wangu wanawajua wewe.
Nishamfukuza kazi atengeneze stage si clay.
Ila sema changamoto mimi naona kwa Baba Levo haipo. Ipo kwa
Cheki jasho kuandaa show sio poa. Unateseka. Tia suti.
changamoto iko kwa Levo, anajitambulishaje shule? Babako anafanya kazi gani? Yaani huwa anasifia. Anasifia mtu akiwa
Ukiokota tatu leo unaokota tatu. Na mimi ngoja niongeze tatu. Sasa huwezi kuwa mnagawana nyinyi wenyewe.
Unakumbuka nilikuja kama mganga mwanzoni. Kiendacho kwa mganga akirudi.
Bana tunawashukuru sana.
Thank you very much.
Tukakojoa bukubuku ikabaki 8,000 namrudishia eti na nyinyi mtakojoa bana.
Ya, kwa lugha rahisi tu kama ushawahi kusikia mama yako anakuambia ile mboga imeiva, epua. Epua yenyewe ndio hii hapa kwa Baba Levo sasa.
Yeye ametuita tuje tugombane, tunakuja kushambulia. Sulizani ni sifa ikawe mwanzo na mwisho, tunakomesha kabisa.
Liwe fundisho. Yaani katika wasanii ambao hawajapata shida kutafuta majina ni Baba Levo. Kaka kawaza mwanangu anaitwa nani? Levo. Mi Baba Levo. Tunashukuru Mungu Mama Levo sio msanii, la sivyo angeichapa Mama Levo. Alafu Levo mwenyewe akiwa msanii atajiita Levo mwenyewe. Ya, tunashukuru kwanza kwa hii fursa.
Wewe unaweza pitia changamoto gani Levo akiwa shuleni kule? Sema Baba Levo mimi ni ndugu yangu sana. Kuna vitu vingi tunashirikiana, vingi sana. Siku moja amepigiwa simu ya show. Huyu mjinga haachagi hela huyu. Siku moja amepigiwa simu ya show, nipo naye bana. Nguluka huko. Wakamwambia bana kuna show hapa hivi. Shilingi ngapi? Akamwambia mimi bila milioni 10 siji. Akaanza na milioni 10. Wakasema milioni 10 haipungui, haishuki hata 100, wakakata simu. Baba Levo akaanza, kawaida ukikata simu inabidi wakurudie wao, ila akawarudia yeye. Viongozi vipi, mbona mnakata? Kwani hiyo show ni watakuwa jinsia gani? Jamani, show ina jinsia. Wakamwambia sisi tumekata kwa sababu hiyo milioni 10 uongo, sisi hatuna hiyo hela, hatuwezi kuafford. Kwani nyinyi mlikuwa mna shilingi ngapi? Ongeeni, biashara ni maongezi. Wakamwambia sisi tuna 700,000. Akanambia mdogo wangu Ndaro, sema nguluka nyumbani, ngoja nikasalimie kabisa. Kutoka milioni 10 mpaka 700,000. Kasema kasheshe.
So kama mlivyopata taarifa, ndugu yetu hapa Masatu Amon Ndaro yupo na Cappuccino Tunda. Makofi kwake kwanza, ujue. Sio kitu kirahisi. Yeye jamani msaliti sana huyu. Kwa sababu huyu ni balozi wa Infinix. Alafu sasa hivi yupo na Tunda. Huoni kama unafanya kausaliti fulani hivi?
Sema ukweli.
Kweli? Au labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kabla kudate na mtu inabidi ufikirie kiundani. Sawa? Yule binti anaitwa Cappuccino Tunda. Haujiulizi ile chino inafanya nini pale? Haujawaza hivyo?
Niseme tu ukweli. Baada ya kusingiziwa nipo na Tunda, nimeanza kugundua Adamu alikuwa anakosa. Adamu anakosa ndugu yangu. Bora mnilaumu.
Kwa hiyo tena makofi kwake jamani. Unajua sio kitu. Wewe binti matata unajua yule. Alafu mnaweza mkambeza Ndaro mkasema oh sijui hastahili labda bado mpya kwenye game. Labda niulize kati ya Ndaro na Alikiba nani wa kwanza kupata crown? Bila D mbili hutoelewa hilo swali. Kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Na kusifia, cheka, furahi. Sawa umejitwika mzigo ila furahi the moment kama hizi.
Da, sasa ndugu yangu. Tumetoka kwenda ubanda tukamshambulie Baba Levo. Unaanza kunishambulia mimi tena. Naanzisha tena la Baba Levo. Ila Baba Levo nahamisha mada. Baba Levo ni mtu ambaye yani anaweza kukulaumu kwa kosa lake. Yaani kosa ni lake na anakulaumu. Yaani unaweza kwenda naye kasino. Unajua napenda sana kwenda kasino. Na mimi nashinda naye sana kule. Kuta nasinzia hadi masaa 10 nipo naye namsubiri ndugu yangu amalize kucheza tuondoke. Anaweza akala hela akwambia Ndaro, zuia milioni 5, kimbia. Hata nikikuomba usinipe Ndaro. Dakika 10 nyingi simu zinaita. Ndaro uko wapi? Niko Mwenge, hebu chukua boda rudi. Siwezi kurudi. Ndaro, hizo ni hela zangu. Sitaki ujinga kwenye hela zangu. Unaamua bana ni chake. Unamletea. Anacheza, akiliwa. Hivyo Ndaro na akili sawa sawa, naye kwamba niletee. Anakulaumu kwa kosa lake mwenyewe.
Yaani kifupi ukamalia upo kwenye damu yake, kwa sababu kama tulivyosema aliweka rehani gari la shishi.
Yeah.
Best yako sana yule Shilole. Mimi naomba nisimuongelee chochote kwa sababu namheshimu sana. Mimi ni mtoto mdogo. Mimi ni mtoto mdogo kabisa. Simuona hata uchebe sina. Bado mdogo, bado mdogo.
Unataka kusemaje ndugu?
Umeona nani? Oh my! Mbuzi katoa nyimbo inaitwa
Hivi kwa nini ulijiita mbuzi ndugu yangu? Eh? Hebu kuwa mwazi, kwa nini ulijiita mbuzi? Usinifiche fiche. Nikishika mic mimi ndo na mamlaka. Hebu waambie Watanzania kwa nini ulijiita mbuzi? Kuwa na confidence, usiniogope, sawa? Mimi ni mtu wa kawaida.
Okay, greatest of all time, GOAT. Kwa hiyo kwa Kiswahili ni mbuzi.
Kwa faida ya regular, hebu ongea Kiswahili.
Sasa haina maana nyingine ya Kiswahili. Greatest of all time, GOAT. GOAT, greatest of all time.
Mbuzi.
Mbuzi, ila ukatoa nyimbo inaitwa Mbwa Mwitu. Kwani usifocus na mmoja? Kwa unataka uwe na mbuga, shida nini?
Ya wanyama mbalimbali.
Achalewi kuwataja watu wake wale. Shpapi, Petty Money, Rasta, Rasta.
Unasikia? Hivi unasikia?
Kuna yule sheshe?
Hivi unajua changamoto anayopitia Baba Levo? Baba Levo ana makampuni mengi anayofanya nayo kazi, alafu anatamani yote ayatangaze sawa. Sasa kwenye promo hii show alikuwa anapata shida sana. Kuna muda anataka makampuni yote yawe kwenye tangazo hili, yani zote kwenye track hii. Watu wa simu, si ndio? Ana farasi. Ana simu ya kubeti, na jamani wa Tanzania, cha kuambia tu ni kwamba unapotaka kujenga nyumba yako, tumia vifaa kutoka Magic Builders International. Ukitaka kwenda kuchukua vitu vyako dukani, panda farasi. Lakini kama unaona uvivu kuviendea, unaweza kutumia simu kutoka Urban Mega Store. Kama una hela kabisa kutumia simu yako, unaweza kudownload application ya kubeti. Yaani anapiga vyote kwa pamoja. Oh, ni kama ni mjanja na wapanda kitu.
Mbili mbili kwa mbili mbili imesha. Ila tukupongeze kwa kuandaa hili tukio, limefana.
Imeisha.
Makofi kwake. Limefana. Umejaza kweli kweli. Na vijana tunakupambania. Au unasemaje? Watu wa maana kabisa. Sasa wenzako wanakuja na drop vitu vitu hapa.
Lama unaitwa. Ngoja tupe kwanza nimseme, maana nikamsema mpaka ailisha. Ah, tukusemi ndugu yangu, leta hela.
Eti kavaa suti ya blue kaona alete tano tano eti blue blue. Sawa? Ungejichanganya ukavaa nyekundu.
Blue chawa. Baba Levo, sikia. Neli hausiki na hizi, si ndio?
Tumia lugha nzuri, tumia lugha nzuri. Tunafanyaje?
Neli hausiki na hizi. Baba Levo nakujua.
Sawa. Sema hii media kama ina muda tuko hapa. Wataenda waifyeke kwenye kamari huko. Unashangaa wanarudi, sio yuko wapi njoo. Hebu sign na watu wa kamari hao. Media imefungwa kwa muda. Mpaka hapo nitakapowajulisha tena.
Kwa baada ya kumpongeza tajiri hapa kwa kuandaa ile tukio, nipende kusema kwamba sasa hivi tasnia ya stand up comedy na comedy in general inakuwa sana. Nyie hamuoni? Inakuwa sana. Cheki hapa washikaji wanaanza kupata watoto wazuri nini.
Badilisha mada Leonardo.
Inakuwa.
Badilisha mada.
Ilianza Bongo Flava ikakua kuwa, ikaja mpira. Mpira sasa hivi unaona wachezaji wanapata totos. Kama juzi umeona binti yetu Hamisa na Aziz. Ya, sema yule binti ana bahati ya kupata magari yule. Kadeti kidogo gari. Kadeti kidogo gari. Na maana sasa hivi anadate na Aziz ili apewe key, si ushanipata?
Leonardo, umemwona Kaleni Simba? Chombo?
Ah, matata sana.
Ulisikia status za Pacome sasa?
Pacome Zouzoua.
Sasa mbona leo Simba afu Yanga tena ndo nini?
Sio Pacome wa Yanga afu Karen Simba, huoni kama unatutatiza?
Di ngapi?
Di mbili, bila di mbili hapo mtu elewa kiukweli.
Yes. Eba ndugu yangu Baba Levo, njoo kidogo. Hebu panda hapo juu. Shuka kidogo. Mimi ndo mwenye hebu shuka kidogo kwa Baba Levo. Leo utakuwa chawa wangu, mimi sina nimeshika show. Ulisema hii media Diamond isipompendeza?
Diamond ikimchukiza Diamond kivyovyote nafukuza wote na kuchukua hela.
Kwa hivyo kwa ajili ya kumfurahisha Diamond, si ndio? Mpe simu jirani hapo.
Huyu
Mac Voice.
Mac Voice. Mambo vipi kiongozi?
Poa mwanangu, vipi?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Naona mambo yanaenda vizuri.
Kabisa.
Asante sana. Mpe simu.
Hapo ushagundua siku hizi ukitaka usajiliwe na label fulani inabidi uweke voice mbele.
Simu. Uwe na voice.
Mac Voice shwa next level.
Diamond akacheki,
Ni voice shwa.
Diamond akacheki amemchukua Mac Voice wa mchoko.
Au tujiite voice note. Huwezi jua.
Ina kitu.
Ina kitu huwezi jua.
Mpe mic Rayvanny. Yaani tunavichezea hadi la leo. Nyewe mnaonaga la kwenye stage hivi hivi. Sasa tulia.
Kushoto, kulia. Hapo umeona amekaa hapo. Unakuta anawaza India sasa hivi, India nipige collab na nani sasa?
Okay, ngoja. Rayvanny nitaongea na wewe ngoja. Hebu naomba ile mic iende kwa Kimkiano bana. Baba hivyo mpeke Kimkiano. Vipi kiongozi? Labda niongee na kama Dubai kwanza. Mko Dubai juzi?
Ndio.
Ah, mlikuwa mnanistua. Mlivyokuwa mnashika hivi ndege nikajua vina bei.
Sema
Ah, ila ngoja kwanza. Kabla sijaendelea.
unasikia kwanza kabla ya yote sawa una roast lakini ujifunze kitu. Hivi ushajifunza kapo ya Mr. Kim hapo?
Na
Perfect, safi kabisa. Na wewe uwe ujifunze mwenzako yule lile ni tunda. Anahitaji kutunzwa, kuwekwa vizuri kabisa, mshike maadili vizuri, hapo mshashindwa.
Sasa mimi nitatulia. Mimi natulia ndugu yangu. Sitaki kasheshe kwa sababu kikawaida ukila chakula ukamaliza inabidi ushushie, unatulia.
Na tunda. Kwa hiyo baada ya kumaliza mitikasi yote ya ujana,
Kwa unataka kumtumia Kim, anarudisha mic.
hapana, kwa kweli ni hongera tu.
Kim, hebu niambie kitu.
Rayvanny.
Hebu ongea, niambie kitu kiongozi. Mimi sicheki. Mpe Don Fumbwe. Mpe Fumbwe hapo.
Kwa hapa tusitoke nani?
Fumbwe, mambo vipi?
Poa.
Wasafi wanasemaje pale?
Uko safi?
Wapo safi.
Kwa kumbe hii ndo naye.
Kazi zinaendaje lakini baba?
Inaenda poa.
Hamna changamoto yote?
Hakuna changamoto.
Okay, nilimuona kuna mabandali yameshuka juzi ya Diamond, nimeyaona pale.
Kwa nini?
Mabandali. Yaani hizi sio tunazopiga hapa na Don Fumbwe ndio tunapiga madoni. Regular wenzangu tunajuana, simu zikiita ni vipi?
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.